Vipi mtazamaji wa Global TV Online, kupitia Global Sport pekee unapata info zote za sports, ukiwa na mimi sports head wako nambari 3 mgongoni Esther Msofe. Nyota watano wa kigeni wanaokipiga ndani ya Yanga kwa sasa maisha yao ni mashaka kwa kuwa wanasubiri muda wa kuondoka ndani ya kikosi hicho kutokana na kushindwa kuonyesha makali yaliyotarajiwa. Wachezaji hao ni wale ambao walisajiliwa kwenye dirisha kubwa msimu wa mwaka 2019-2020 ambao ni David Molinga kutoka DR Congo, Farouk Shikalo kutoka Kenya. Walioongezwa katika dirisha dogo ni Yikpe Gnamien kutoka Ivory Coast, Eric Kabamba raia wa Zambia na Bernard Morrison. Hivi karibuni makamu mwenyekiti wa klabu ya soka ya Yanga Fredrick Mwakalebela amesema mpango mkubwa wa timu hiyo ni kufanya usajili makini msimu ujao. Namnukuu, tunajua kwamba msimu huu haujao mzuri kwetu, ila msimu ujao tunajipanga upya kwa kufanya usajili makini ambao utatufanya tuwe na timu ya ushindani. Hayo ni maneno ya makamu mwenyekiti wa klabu ya soka ya Yanga Fredrick Mwakalebela. Wachezaji ambao wanaelezwa kuwekwa kwenye mstari mwekundu ndani ya Yanga ni pamoja na David Molinga. Licha ya kuwa Molinga ni kinara wa utupiaji ndani ya klabu hiyo akiwa amefunga mabao 10 ndani ya ligi na pasi moja kwenye jumla ya mechi 30 alizocheza huku akitumia dakika 1967, hayupo kwenye mpango wa Yanga. Inaelezwa kuwa tayari ameshapata timu nje ya nchi na mkataba wake wa mwaka mmoja upo karibuni kuisha, hivyo hatakuwa ndani ya kikosi msimu ujao. Farouk Shikalo alijiunga na Yanga akiwa ni kipa namba 1 akitokea nchini Kenya ndani ya klabu ya Bandari, ila mambo yamekuwa magumu kwake, ameanza kuwekwa benchi na mzao Metacha Mnata. Yanga ikiwa imecheza jumla ya mechi 36 ndani ya ligi, amekaa langoni mechi 17 na kutumia dakika 1530, huku Mnata akikaa langoni kwenye mechi 19. Bernard Morrison, kiungo huyo ingizo jipya dirisha dogo, amekuwa na msaada mkubwa, ila nidhamu yake imeonekana kutowafurahisha Yanga na sasa wanavutana swala la mkataba. Mashabiki wa Yanga hawataki kumsikia baada ya kuonyesha kiwango kibovu dhidi ya Simba ambayo inatajwa tayari imeshampa mkataba. Ametumia dakika 987 uwanjani kwa kucheza mechi 12 za ligi, amefunga mabao 3 na pasi 3 za mabao. Kwake Yikpe Gnamien, mshambuliaji huyu mwili jumba, raia wa Ivory Coast, alitabiriwa kufanya makubwa, ila anaonekana ameshindwa kuonyesha makeke yake ndani ya uwanja. Alijiunga na Yanga kwenye dirisha dogo akitokea klabu ya Gor Mahia ya Kenya ambao alivunja mkataba huko. Tayari ametumia dakika 367 kwenye mechi 14 za ligi ambazo amecheza huku akifunga mabao 2 na yote ameifunga Singida United. Eric Kabamba, kocha mkuu wa Yanga Luc Eymael, alishaweka wazi kwamba kiungo huyu raia wa Zambia hayupo kwenye mipango yake kwa sasa, akiwa amecheza jumla ya mechi 7 pekee na kutumia dakika 141, hivyo safari imeshaiva ila swala la muda tu. Tunahitimisha na hili hapa, msikie Chinga, nyota wa zamani wa Yanga Mohamed Hussein Machinga, naye aliwataja wachezaji wa kimataifa ambao wanaamini wataondoka Yanga kuwa ni David Molinga, Bernard Morrison, Yikpe Gnamien, Eric Kabamba na Patrick Papi Sibomana PS Machine. Sababu ambazo wamezitaja kwa kuwa hao wachezaji wataondoka, sababu ya Morrison kuondoka ni nidhamu, kwani huwezi kuwa na mchezaji ambaye hana nidhamu ataigawa timu. Wachezaji wengine wa kigeni ambao ni Yikpe, Kabamba, Molinga ambaye ni kinara wa kufunga bado hawana msaada. Mfano Molinga uwezo wake sio mkubwa, hauna tofauti na wachezaji wa ndani, hivyo bado hawezi kuwa msaada na lazima waletwe wachezaji ambao wapo tofauti, ndio maana wanaitwa professional players. Hayo ndo maneno ya Chinga, nyota wa zamani wa Yanga, namzungumzia Mohamed Hussein. Mengi na mengine mengi, endelea kufuatilia Global TV Online katika mitandao yetu ya kijamii Facebook na Instagram, tunatumia Global Publishers, Twitter Global Habari. Asante na nikutakie wakati mwema.
Karibu Tanzanite Jewels ni duka la uuzaji wa vitu vya thamani kama Tanzanite, dhahabu pamoja na silver. Tuna pete za uchumba na za ndoa, na zipo cheni za silver pamoja na gold, hereni, bracelets na vidani aina tofauti tofauti. Na bila kusahau tunatengeneza vitu kwa mapendekezo ya mteja kama vile unavyotaka wewe. Tunapatikana Dar es Salaam City Center, mtaa wa Indira Gandhi, na branch yetu iliyopo Masaki mtaa wa Mahando, opposite na Seacliff Village. Na kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa namba 0767989725 au 0743585000. Karibu Tanzanite Jewels.